بكل لسان والمحمود بكل زمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وصحبه وسلم. يقول سبحانه وتعالى في كتابه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أي في رواية بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العلي العظيم. فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل. Enye ndugu zangu watukufu la izza alkirami, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani jambo hili ni jambo tukufu na ni jambo adhimu la kuweza kumtii Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma maudhuu leo, maudhui yetu leo watukufu ya izza, kwanza tuendelea na jambo tukufu la sikukuu yaendelea, lakini pia maudhui yetu leo hasatan fil waqt, katika wakati huu tuliokuwa nao, siku adhimu, siku tukufu, tukasema tukumbushaneni katika tabia, kwani tabia ni katika miongoni ya jambo kubwa ambalo kwamba limebeba vitu vingi sana. Tabia ndo mgongo, tabia ndo kichwa, tabia hakika tabia ni kichwa adhimu. Tabia ndo humswarifisha mtu, kwa maana kwamba tabia ndo humtambulisha mtu. Ikiwa una tabia fulani, basi zile tabia hukutambulisha wewe. Aini tabia nzuri, basi zikutambulisha wewe. Aini tabia mbaya zinakutambulisha wewe, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima salihul akhlaq min akhlaqi ahlul janna la tujadu illa fil karim. Na tabia zimewafikirisha watu kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tabia jamani, tabia nzuri zimesababisha watu kuingizwa katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hizo hizo tabia zimewafikirisha watu katika mafikilio ambayo ya kuingizwa katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge na hilo. Mwenyezi Mungu atupe tabia nzuri, na tabia hizo nzuri basi zitufikisha mahala salama. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye katumilizwa kuwa ni mtu ambaye kwamba ni mkamilifu wa tabia nzuri. Vipi nasi kama wafuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunajipamba vipi na tabia hizo? Vipi kama sisi wafuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye kwamba ni kad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Sisi kama tunataka kuiga jambo lolote, basi tumuigeni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad ndio kiigizo kwetu sisi. Hakika yeye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye tabia nzuri mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu katika riwaya zingine, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam uko katika juu ya tabia tukufu.
Na wewe sasa kusifika kwako wewe ni tabia, mpaka watu wakusifu ni tabia, ai watu wakuseme kwa vibaya ni tabia. Kwa hivyo mtu husarafika kwa tabia zake. Ai mtu kupendwa ni kutokamana na tabia, na tabia huzalisha maneno mazuri, na tabia huzalisha maneno mabaya. Hivyo basi haikukuwa tupo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaye Nabii Muhammad. Tusiende mahala popote, bali tumwangalie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aini shekhe letu, aini nani, aini mimi, basi ni tabia. Iya ni kiongozi yoyote, angaliwa tabia. Na tabia tumesema kwamba tabia huzalisha maneno, na tabia hizo hizo, kama una tabia nzuri, basi na maneno yako yatakuwa ni maneno yenye tija na maneno ambayo kwamba yenye kuwapa watu faraja, na maneno yako ambayo huleta tabia zilizokuwa nzuri. Hivyo basi tumwangalie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio kiongozi wetu na yeye ambaye ndio ametuatia habari hizi kwamba Qur'ani ina kila kitu na sunna za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kila kitu. Kwa hivyo tumwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujichunge sana. Hunaka a'malun kathiratun jidda, zipo amali nyingi sana za kufanya, na amali hizo tukaambiwa tafakirin fi qawlin. Angalia wabwana wakubwa walivyopita katika mapito hayo. Zipo amali nyingi sana za kufanya, lakini katika amali hizo hunaka a'malun kathiratun jidda, basi tafakirin, fikiria, fi qawlin, katika kauli zako, wa amali, na vitendo. Kwa kuwa tumesema kwamba tabia huzalisha maneno mazuri, na tabia huzalisha mwenendo uliokuwa mzuri, na tabia huzalisha maneno yaliyokuwa mabaya, basi hunaka amalun kathiratun jidda tafakirin fi qawlin wa amalin. Sehemu ya kuchunga ni sehemu ya kufikiri kwanza, fikiri ya kuzungumza na fikiri ya kutenda. Hapo basi utajikuta hata kama ulikuwa ukitaka kunena jambo baya, utajizuilia kwa sababu ya kuzalisha tabia mbaya, ukaswarifika kwa watu vibaya. Ai ukazungumza jambo zuri, basi ukasifika kwa watu, wewe ni katika miongoni ya watu wenye tabia nzuri. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, tuwe ni watu wenye tabia nzuri. Watukufu ya Isa kiram, hakika Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akthiru ma yudkhilu aljanna taqwa Allah wa husnul khuluqi. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, hakika tabia ni nyingi ambayo tabia hizo zitakazomuingiza mtu peponi ni mambo mengi sana. Akthiru ma tudkhilu aljanna, ni mengi sana yatakayotuingiza katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaanza na nini Bwana Mtume Muhammad? Taqwa Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na huku kumcha Mwenyezi Mungu yatokamana na tabia. Kama mtu hana tabia nzuri hawezi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu swala yenyewe inamwelekeza mtu awe na tabia nzuri. Hivyo watukufu wa Islamu, tukachukua nafasi hiyo kuitumia vizuri, kwamba mengi yatakayemuingiza peponi mtu ni taqwa Allah wa husnul khulqi, na kuwa na tabia nzuri. Ai mtu akawa na swali lakini akakosa tabia nzuri, basi atakuwa amevuka patupu. Hivyo basi tuhimizane na kuamrishana na kukumbushana. Ai katika sisi tunapokosea, basi ni vizuri kunikumbusha, ai usiende hivi ndugu yangu, nenda hivi, zungumza hivi, fanya hivi. Hayo basi ndio yatakayotusaidia sisi Waislamu kuingizwa katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akthiru ma tudkhilu aljanna taqwa Allah wa husnul khulqi, tabia nzuri ndizo zitakazotuingiza katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na walioingizwa katika moto basi hakuna vinginevyo bali ni tabia. Na tabia, mtu kuacha kuswali ni tabia pia. Mcha Kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tabia pia. Kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tabia pia, na maneno ni tabia pia. Kwa hivyo maneno mazuri ni tabia na maneno mabaya ni tabia. Sehemu hizi mbili ni mtu sisi wajibu wetu kuzichunga na kuhakikisha maneno yetu tunayatoa ai yanaridhisha watu, ai yanamridhisha mwenzetu mwingine, baina yako wewe na mimi. Hayo maneno ndio ya kuchunga, na maneno haya yatolewa na ulimi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakika mengi ya makosa ya mwanadamu fi lisani, hakika mengi ya makosa ya mwanadamu ni katika ulimi wake. Basi ulimi uchunge vizuri, ya kuzungumza ni yapi na ya kuacha kuzungumza ni yapi. Hapo tutakuwa tumefaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atujalie kheri na atuafikie tuwe ni katika miongoni ya watu wenye tabia nzuri, na Mwenyezi Mungu ajalie kheri tuwe na ndimi za kuzungumza maneno mazuri, na Mwenyezi Mungu ajalie kheri tuwe ni katika watu wenye kusifika, kila mtu ni mwenye tabia nzuri.